On the way he is doing.
He is just looking the lion.
To see it, petting it, to see it, to see it.
Oh,
Ni tukio ambalo ukitafasiri si la kawaida, ambalo limetokea katika moja ya hifadhi ya wanyama Tanzania.
This is
Ni video ambayo inaonyesha gari ya watalii ambayo nyuma imeandikwa Leopard Tours yenye namba za usajili T893 BHY ikiwa imesimama katika hifadhi ya wanyama, na pia inaonyesha mtalii katika gari hilo akiwa amefungua mlango na kumshika mnyama simba kwenye eneo lake la mgongo. Waliopo pembeni nao wanaonekana kushangazwa na tukio hilo ambalo hata hivyo bado haijaonekana muongoza watalii akifanya jambo lolote, aidha kumkataza au kuchukua hatua zinazostahiki. Katika mazungumzo ndani ya gari zinasikika baadhi ya sauti za watalii wakilalamikia jambo hilo kuwa sio sawa.
See on the way he is doing. To see it, petting it, to see it, see it. This is not good.
he is crazy. But the driver must again.
And the driver is just looking at him.
Hata hivyo, nimezungumza na moja ya waongoza watalii ambaye hakutaka jina lake kuwa wazi na amezungumzia miongozo yao wanapokuwa na watalii katika maeneo yao ya kazi.
Just record this and then.
Sheria zetu za kazi, kwanza unatakiwa ukae mita 3 kutoka mnyama aliko. Sasa kwa bahati mbaya kilichotokea ule mnyama bana, ni kwamba alikuwa anapita pembeni ya gari, kwa hiyo asingeweza kusogeza gari. Kwa utaratibu, mgeni lazima unamwelekeza kwamba hawa wanyama ni wanyama hatari na sio wa nyumbani, hawafugwi. Kwa hiyo tunatakiwa tufanye hivi na hivyo. Aidha, inawezekana jamaa alikuwa ameshawaeleza vizuri na amewaeleza kutokana na ukaidi tu wa wageni. Sijui, mimi siwezi nikamhukumu ile jamaa 100% kwamba yeye ndo anakosa. Sijui, kwa sababu sometimes tunabeba wageni ambao ni very very cruel, ambao very stubborn. Unaweza kumwambia usifanye moja mbili tatu, lakini yeye hakusikilizi. Kwa hiyo aidha inakuwa ni mgeni, labda yeye ameshaambiwa kwamba wanyama hawaruhusiwi kufanya hivi na hivi, akafanya. Sasa huwezi kwa panic anapofanya ile tendo, kwa sababu aidha unaweza ukamharas akaruka nje na yeye, au aidha akafungua mlango, aidha akateleza. Kwa hiyo kinachosemekana ni kwamba alifungua mlango kama inavyoonekana video inavyotrend, lakini kiukweli ile sio poa. Sasa mimi mwenyewe nikikaa kwenye gari yangu binafsi, kama kuna mnyama karibu, naambia mgeni kabisa achukue picha kwa kupitia kwenye roof, sio kwenye dirisha, na ni kwa sababu za usalama. Na ndio maana sisi magari yetu ni sio vile open body. Ile open body mara nyingi angekuwa pale ni open body, ile mnyama angemrukia yule mgeni, si unaona? Kwa hiyo nadhani watu TANAPA na deal nao, lakini kiukweli kilichotokea nimekiona.
Teknolojia imekuwa kwa sasa. Picha za namna hii ambazo zimekuwa zikionekana au tuseme zimekuwa zikivuja kwa namna moja ama nyingine na kufika hata katika mataifa mengine ambayo tumekuwa tukihitaji watalii kutoka kwao, kwa sababu Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo mbali na sekta nyingine tegemezi, pia tumekuwa tukitegemea sekta ya utalii katika uchumi wetu. Hivyo video za namna hii zinaposambaa haziwezi kuleta picha nzuri ama taswira nzuri, hususani kwa taifa letu. Nikusihi mtazamaji wa Mwanga TV usiache kusubscribe, lakini pia usiache kugusa alama ya kengele katika simu yako ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu katika mtandao wa YouTube, lakini pia usiache kucomment na usiache pia kulike. Aidha pia uendelee kufuatilia mitandao yetu mingine ya kijamii ambayo ni Twitter pamoja na Instagram. Langu jina ni Michael George na hii ni Mwanga TV.